Naitwa Sifuna. Nataka niambie Wakenya wote kwa ujumla, tumeanza kuona tabia ingine ikiendelea kwa ndugu zetu wa Nyanza. Nataka niwaambie hivi, kuna mipango mmepanga ya kufurusha Sifuna kule Homa Bay, na wacha niwaambie hivi, ikiwa Sifuna atatoka Homa Bay, jambo limemtendekea, ama ile rally yao yote, kuna mwenye atajeruhiwa kwa rally. Nataka niwaambie hivi, Gladys Wanga, Mbadi, Junet Mohamed, nataka niwaambie hivi, mjue hiyo ndio itakuwa area yenye mtakuwa mkizungukia peke yake. Na naomba Wakenya kwa ujumla hivi, ODM ilikuwa Kenya mzima, ODM ilikuwa Kenya mzima, haikukuwa Western peke yake. Sijui vile mnatafuta huyu kijana Sifuna, na sijui kwa nini ODM inabaki kuwa ni chama ya village kama kule watu wa Lake. Nataka niwaambie hivi, Gladys Wanga, wewe Mbadi, tafadhali, na wewe Oburu mwenye unajifanya wewe ni kijana, nataka nikuambie namna hivi, kuingia area zingine nyinyi kucampaign itakuwa ni rare sana. Nataka mtukazie kweli tusiingie kule Homa Bay, lakini mjue siasa zimekuja, na nyinyi msijaribu kukanyaga area za watu wengine. Tuheshimiane. Mkikataza Sifuna kukanyaga Homa Bay, na nyinyi msikanyage Kisumu, Nairobi, Mombasa, Wajir, Garissa, mpaka Mount Elgon, mpaka Kirinyaga kote huko mlima, hata kwa Wamasai msikanyage, mubaki tu hapo kwenyu, bakieni tu hapo kwenyu. Nataka niwaambie hivi, mnatuambianga always ati mko kwa serikali mnakula. Nyinyi Wajaluo ati mlikufa wakati wa hizo makampeni zingine. Kwani hiyo maandamano mlikuwa nyinyi peke yenu? Ama hata sisi tulikuwa? Si tulikuwa kwa hiyo maandamano? Na kama ni kukufa, nyinyi wenyewe ndio mnapenda kukufa. Wacha niwaambie, mpaka kwa hii serikali Ojwang alitolewa wapi na akakufa? Si Mjaluo? Si Mjaluo? Si Mjaluo, Ojwang si Mjaluo. Kwa hii serikali kuna huyu kijana anaitwa nani, Otieno? Eh? Kuna nani anaitwa Otieno? Eh? Sasa alikufa kwa hii serikali. Mnatuambia ati sasa mko kwa broad based, mnakula pesa za serikali. Kuleni, hakuna mtu anawakataza, lakini kuleni na adabu na watu wenye wamesoma. Tulikuwa tunafikiria Wajaluo mmesoma sana, at least mnaweza kuwa watu wa maana sana. Lakini mimi nakuja kuwapata nyinyi ndio wale sufuria number 1. Yes, mko na masomo lakini hamjielewi. Nataka niwaambie hivi na tusikizane vizuri. Ikiwa atatoka kule Homa Bay kijana wetu Sifuna, ama rally yake ipigwe na mawe, nataka niwaambie hivi, area zingine tujipange na area zingine tujipange. Sasa kama ni ugunism, ugunism tutaweka kila county, kila sub county, msikanyage nchi zingine, county zingine. Kaeni kwenyu Homa Bay, kaeni Homa Bay, mfanyie siasa Homa Bay. Wacheni kukuja kaunti zingine mkiomba kura. Kaeni Homa Bay. Mimi sijajua watu wenye wamesoma, wenye wako na akili, watu well educated kama nyinyi, mna reason kama wajinga, wajinga kama burukenge. Hati mnatuwekea magoons. Wacha niwaambie hao magoons wenyu wa hao. Mliambiwa na Baba Owino, chimbeni kaburi mapema. Sijui kama usiku wa leo mmeanza kuchimba kaburi. Nimeona hapa Nairobi pesa zimepeanwa. Wengine tayari washaingia gari wameteremka. Si mmeanza kuteremka. Kuna wenye wamefika leo jana usiku. Kuna wenye wamefika leo usiku. Na hao magoons wote wametoka Nairobi. Nataka niwaambie, uzuri ni Wajaluo. Watakutana na goons Wajaluo. Mtauana nyinyi wenyewe, Mjaluo kwa Mjaluo, mtaenda head on. Mtakulana nyinyi wenyewe. Hata mseme ati nyinyi mlikufa mnakula pesa za serikali, mko kwa serikali. Sasa ndio mtakufa vizuri. Kuna Wajaluo wenye wanajielewa pale, wenye wako na akili zao timamu.
Leo wameteremka hiyo barabara kwenda kuumiza watu wengine. Hii jeshi ya Sifuna ni ile jeshi ya baba. Mtajua mjui, mtajua mjui, mtapigwa, mtaona. Wacha niwaambie, na wacha niwaambie, mlituambia ati tena agendas, ati mpaka ajenda ya kwanza ni nyinyi wenye mlikufa sana mpewe pesa. Pesa ziliishia njiani, sasa hivi mnaenda makotini ati hamjakula pesa. Huyo aliwadanganya na alisema atawamalizia kazi mapema asubuhi. Wakati mligongeshwa mapema asubuhi vichwa hamjui. Na always mnakumbushangwa kila mara kila mara, mwenye kutusumbua barabarani na sufuria kwa kichwa na maandamano tulimsafirisha. Sijui nyinyi mlisoma class gani? Mnakumbushangwa day and night. Hata kufikiria jamii yetu ya huko chini mnaweza kukaa vichwa maji kama sai. Na wacha niwaambie, huyu kijana Sifuna huyu ndo atawatetemesha. Wacha niwaambie, saa hiyo ndio mnasikianga mmewekelea kidole kwa makende hivi na kuja kutokea kwa mdomo. Wacha niwaambie, mnajifanya sana nyinyi ni magoons. Hapo hapa ndio mtapata magoons wanawake. Wacha wale mlipata Kisii, wale mlipata Kisii ni wachache. Pale Homa Bay mtapata wale wanawake wenye walikunywa msala, yaani bangi, mpaka wanakuja laini. Wachani kutuambia nyinyi ndio magoons kabisa. Mnatuambia ati mko kwa broad based. Sasa nyinyi ndio mnakula pesa, ati nyinyi ndio mlikufa sana. Na hamjakufa. Hamjakufa. Maandamano hakuna. Lakini tumezika wangapi last month? Wenye wameingia risasi, tumezika wangapi huko? Na bado watakufa. Pengine nyinyi ndio Mungu alisema mkufa sana ndio mpate hizo pesa za broad based sana. Kwa sababu mnajiona nyinyi Wajaluo ndio mlikuwa kwa opposition sana kuliko sisi. Nataka niwaambie watu mimi natamka Wajaluo, na nikijua Wajaluo kuna wabaya na kuna Wajaluo wazuri. Na wabaya ndio wachache, wazuri ndio wengi. Wacha tuambie, wakati tunaenda kufanya research Homa Bay, tulikuwa Homa Bay na tumemaliza. Hata wengine tusipoingia Homa Bay, tumemaliza kazi yetu Homa Bay. Tumeingia jana na tumejua vile Homa Bay kuko. Nataka niwaambie hivi, mna waste time. Nyinyi hamjui huyu kijana mnaadi Arabu Ruto. Oh, mate, hamjui, hamjui, hamjui Arabu Ruto ni nani? Hamjui Arabu Ruto ni nani? Ulizeni sisi. Wacha wachenge tu kama mpira hivi, wacha wachenge tu kama mpira hivi. Na mimi nafikirianga nyinyi watu mlisoma, mlisoma. Mimi nashangaa mpaka the last minute baba hayuko, mnacheranga tu kama mpira, sijui kama nini kama nini kama nini. Naambia ma expert wenye baba aliwacha huko kwa broad based. Nataka niwaambie nyinyi ma expert, wacha niwaambie, mnadanganya Mr. President. Ground ni mbaya, ground ni mbaya. Huyu kijana alianza siasa ni miaka 4 na anapatia president sleepless night. Sambusa nyinyi watu wa huko chini, eh? Ndio mtacheza na sisi. Sisi tulikuwa tunapatia baba kura, tulimwamini yeye ndio alikuwa mwanaume kwa wanaume wa Wajaluo. Sasa hakuna mwanaume kule Ujaluoni, wale wote wenye wamebaki wale ni wanaume bwege. Hamtatutisha. Na tena tunaongelelea kwa kura zetu, hatuongelelea kwa zenyu. Sasa mnatuambia leo tumechukua kura, leo tumechukua kura. Yaani sisi tulikuwa tumepiga kura, tunatoka Waluhya, tunatoka mpaka na wale shosho wote tunatoka, kumbe Wajaluo hawakuwa na kura. Ati juzi sasa sisi tuko Kisumu, nao sasa ndio wameenda pale, wameenda pale Kisumu Kondele roundabout, Kondele roundabout ndio mnaenda kupanga pale laini ati leo sisi ndio tutapiga kura. Wacha niwaambie, for the first round Wajaluo watapiga kura mingi ni raundi hii, na wacha niwaambie, ile matapishi yenye walio wametapika wamebaki Mluhya ni mmoja, yote imetapika wapi? Kisumu. Mtatoka mara mbili ama mara tatu, hamutaamini. Raundi hamutaamini. Nashukuru ndugu yangu Babu Owino. Babu Owino, nakupenda sana. I love you. Mwah. Babu Owino, mwah. Kura zako hapa Nairobi nitazichunga kama burukenge, nitazichunga. Hakuna mtu atacheza na kura zako hapa Nairobi. Na nataka nikwambie babu, kaa macho.
Kura zako tutazingoja hapa Nairobi mpaka uingie. Hakuna vile utacheza kando. Wanatuambia ati tutamalizana na nyinyi asubuhi, ati hamuna ajenda. Nataka muwafiche kabisa. Msiwaambie ajenda. Wakikuja ajenda na nyinyi mnawaambia hivi one time. Wakati alikuwa anatuambia bottom up, tulikuwa tunasonga tu na bottom up. Baba Owino, tunajua nyinyi ni watoto wetu na mmesoma. Tuliambiwa juzi na ex president wetu Sifuna, huyo ni daktari wa matawi. Hata tukujua alisoma university lini. Mtu unawezaje kuwa MP na unaenda kusoma, sasa wewe unajiita uko na PhD ya nani? Ya nani? Hata afadhali ungekaa kama mimi hivi. Yes, wewe ni daktari wa miti. Tangu lini ulitibu miti? Mahospitali zinakaa bure, unatibu miti za kufanya nini? Na umepewa ma-expert kwa government yako. Mimi nashangaa hao ma-expert wako huwa wanakusaidianga nini? Hebu kuja unichukue mimi hapa, nataka niwe advisor wako. Mr. President, nataka niwe advisor wako. Hao watu wenye wamekuzunguka wachana nao. Ya mwisho inaenda kwa Faruku Kibeti. Wewe Faruku, acha nikwambie. Wewe Faruku, acha nikwambie. Kwa maana na huyu kijana. Kwa maana na huyu kijana. Sisi Waluhya ndio utoshe kwa Mluhya kamili ni bibi wangapi? Wanne. Bibi wanne ndio unatimia kwa mwanaume. Bibi wanne. Wacha kutuambia bibi mmoja ati tunamchangia pesa ataenda kula na malaya. Mwanaume mwenye ako na bibi moja huyo sio mwanaume. Hana nguvu za kiume. Hana. Sifuna nakwambia ukipata uongozi chapa wangapi? Wanne. Wanne, tuko sawa hapo. Ndio kazi yetu ya pale iendelee poa. Ndio watakuogopa vizuri sana. Wacha hiyo ujinga anakuambia utaenda kula na malaya. Waambie utakula na mabibi zako. Wachane na wewe. Na tutaonana nao mudu kumudu. Wachana na Sifuna. Wewe Faruku, wachana na Sifuna. Wewe kama uko na bibi 20 hao ni wako. Kama uko na bibi moja hao ni wako. Ndio wanajua siri yako ya ndani na nje. Asante sana na Mungu awabariki Wakenya wote.
Amina.
Asante.